Mwanamke mmoja anatafuta haki baada ya kudaiwa kuwekewa dawa na kudhulumiwa kwenye basi lililokuwa likielekea Mombasa.
Delilah Akoth Omondi amesema kuwa alikuwa akisafiri kutoka Nairobi kuelekea Mombasa kwenye basi la kampuni ya Mash Poa anapodaiwa kuwekewa dawa na abiria mwenzake mwanamme na mali yake yote kuibwa.
Wasimamizi wa kampuni hiyo ya basi alimokuwa akisafiria, hata hivyo, wanasema hawana maelezo kuhusu abiria aliyekaa karibu naye.
Kwenye kisa kingine cha dhulma dhidi ya mwanamke kinachoibua wasiwasi kuhusiana na usalama wa wanawake nchini, mwanamke mmoja analalamikia kile anachokitaja kuwa tukio alilopitia ndani ya basi la kampuni ya Mash Poa kutoka Nairobi kuelekea Mombasa. Kulingana na Delilah Akoth Omondi, abiria mwanamume alimtilia dawa kabla ya kumwibia mali yake.
So I booked a bus heading to Mombasa on 14th. I booked online, then picked my receipt. Ilikuwa basi ya 9:45 p.m. I picked my receipt when I came to Mash, when we boarded. Then I sat on my seat, seat number 37.
Mwanamke huyo ambaye sasa anatafuta usaidizi kumpata aliyemdhulumu amesema kuwa abiria huyo asiyefahamika alitembea hapa na pale basini kabla ya kuketi karibu naye. Alipofika Mtito Andei, abiria huyo mwanamume alishuka, lakini aliporejea alikuwa na kikombe cha chai alichompa, na hilo ndilo swala la mwisho analolikumbuka. Alisema kuwa aliamka akiwa uchi kwenye hospitali ya Coast General Mombasa bila ya mavazi ya ndani.
One of the nurses pulled my friend on the side, akaanza kumwambia, ambia tu rafiki yako achane na hii story because this is something that happens sana na hizi buses.
The lady arrived here. He was in jeans and a t-shirt, and she was somehow dizzy. We suspected she could have been drugged, maybe.
Meneja wa kampuni hiyo ya Mash Poa kaunti ya Mombasa, Omar Shalo, hata hivyo alithibitisha kwamba mwathiriwa huyo alionekana kuchanganyikiwa na kwamba utingo wa basi hilo na mwendesha tuktuk walimpeleka kwenye kituo cha polisi cha Central kuripoti kisa hicho kabla ya kumpeleka hospitalini.
From that particular time or date, we haven't seen her.
I'm stressed out. I just want to know what happened. Like, ni nini ilifanyika? Why is Mash telling people that they don't have records of this person?
Joseph Wahungu, Darubini.